Na tunaambiwa katika ule mstari wa 4 pale, Abrahamu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.
The purposes of him. And we are told in the verse 4, Abraham did according to God has ordered him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tingishe jirani yako. Ungelikubali na huyu Mungu ambaye bado unasikia sauti yake anakuambia nenda.
Would you agree with this God who telling you, go?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwamba ni kuitambua sauti ya Mungu.
Is to recognize the voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuitambua sauti ya Mungu inaponena nawe.
Is to recognize the voice of God when it speaks to you.
Kuitofautisha sauti ya Mungu na mawazo yako.
To differentiate the voice of God with your thinking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine Mungu amenena nasi,
And sometimes God has spoken to us,
lakini tumefikiri ni mawazo yetu.
but we thought, well, hallelujah.
Haleluya. Tumefikiri labda ni adui
And we thought maybe it's the enemy.
pale, especially pale ambapo
Hasa hasa particular place that
unapokuwa unapewa jukumu gumu.
when you are given a very hard assignment.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamwona Abraham anaondoka huko huko.
We are seeing the Abraham departed.
Baadaye kwenye kitabu cha Mwanzo 22 tunaona mtihani mwingine tena anapewa.
In the book of Genesis chapter 22, we are saying there is another assignment that was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekubali, ametoka.
He obeyed and he has departed.
Ametoka katika ndugu zake.
When he departed out of his kinsmen,
Ametoka, ameamua kwenda nchi ya Kanaani.
he departed and decided to go at the land of Canaan.
Ameisikia sauti ya Mungu akakubali kutii.
He took heed the voice of God and obeyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Halafu baadaye miaka ikapita.
Then later on the years it went all past away.
Haleluya.
Hallelujah.
Baadaye wakahojiana na Mungu, baadaye akapata mtoto.
Then he agreed with God. Then he got a child.
Akampata na Isaka.
He got Isaac.
Haleluya.
Hallelujah.
Halafu analetewa mtihani mwingine wa kuambiwa amtoe Isaka kwa sadaka ya kuteketezwa.
Then he was brought down another test. Be told to give the offering, Isaac, as the burnt sacrifice.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukimjua Mungu wako utatii.
When you know your God, you'll obey.
Wakati mwingine tunakuwa na mashaka, hatuna uhakika kwamba je, huyu ni Mungu?
And sometimes we have doubts. We don't have assurance. But this God,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus.
Huyu ni Mungu anaongea na mimi?
Is this God who is to talk to me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahim akatii kutoka kwa ndugu zake, akaenda.
The Abraham, he obeyed. He obeyed and departed out of his and he went.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatii kumtoa mwanawe wa pekee.
He obeyed to give his very only and begotten son.
Haleluya.
Hallelujah.
Alichokipata akawa ni baba wa imani.
What he got, he was the father of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa ni baba wa imani.
He was the father of faith.
Mataifa yote yanabarikiwa kupitia yeye.
All nations are blessed from out of him.
Leo hii tunapokea baraka kupitia imani aliyokuwa nayo kwa Mungu.
Today we are receiving the blessings out of the faith that he had belonged to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akapate kutusaidia ili tukapate kutambua pale Mungu ananena pamoja nasi.
May God help so that we can recognize where God is speaking to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kumbukumbu 28.
In the book of Deuteronomy 28,
Tusoma pale mistari michache.
we're going to read there a few scriptures.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
When you be willing and obey, you eat the good of the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa kwanza Biblia inasema,
Verse 1, the Bible says,
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
it shall come to pass when they hear the diligent the voice of the Lord, and to observe all and do all his commandments,
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani,
which I command thee, that the Lord thy God will set thee high above all nations of the earth,
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
and all these blessings shall come upon thee and overtake thee. Thou shalt hear the voice of the Lord thy God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wow.
Wow.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza kuyafanya hayo yote nikuagizayo leo.
Only when you hear the voice of the Lord diligently and observe and to do all those that I commanded thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka hizi
All these blessings,
Baraka ziko hapo kutoka ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 14.
they are there. Out of verse 3 up to verse 14.
Ziko baraka pale, ziko baraka pale, zimesheheni pale,
There are the blessings there. There are some blessings there about
lakini vigezo na masharti lazima yazingatiwe.
terms and conditions should be considered.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tingishe jirani yako, masharti na vigezo,
Shake your neighbor to 3 are the terms and conditions
ili zile baraka zinasema hivi, zitakujilia na kukupata.
that shall follow you, shall accompany you, and they shall have you.
Haleluya! Mwanzoni hapa tunaambiwa utakapoisikiza sauti ya Bwana kwa bidii na kutenda sawasawa na neno.
This is the area we are told, when you hear the voice of the Lord diligently and do accordingly to the word.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa kapu la unga lako.
He said you'll be blessed in the field. You'll be blessed in the field. You'll be blessed when you come in. You'll be blessed when you're coming out. You'll be blessed with the basket of your flour.
Haleluya! Utakuwa juu tu na hautakuwa chini.
You'll be only on high place, not be downward.
Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
You'll be the head, never be the tail.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ameahidi atakutukuza juu ya mataifa yote.
He's promising that he will glorify you and be high upon all the nations.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu, na Mungu ni mwaminifu.
So this is the word of God. And God is so faithful.
Neno lake ni kweli na amina.
His word is truth and hallelujah.
Haleluya! Yaani neno lake ni kweli na amina.
His word is truth.
Yeye Mungu ni mwaminifu.
Amen. God is faithful.
Anasema katika Yeremia 1 mstari wa 11 mstari wa 12 pale, yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza.
He said in the book of Jeremiah 1 chapter 12, he observeth his word so that he can fulfill.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Analitafuta neno lake apate kulitimiza katika maisha yako.
His word that he can fulfill into your life.
Vigezo na masharti.
The terms and conditions.
Ukisikia
When you took heed, then, hallelujah.
kwa bidii, haleluya. Unaweza ukasikia kwa bidii halafu kile kipengele cha pili ukaacha kukitimiza.
You can hear diligently at the point of the second point, you may not when you took heed diligently,
Ukisikia kwa bidii halafu kipengele cha pili kuyafanya haya yote nikuagizayo leo.
and the second point, do all this which I commanded thee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ziko baraka tele ambazo Bwana ametuahidia.
There are so many blessings that the Lord has promised unto us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi ni kuliishi neno.
So it's so vividly for us to live according to the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kuliishi neno.
It's to live according to the word.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise read.
Hayo Kumbukumbu ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Read Deuteronomy chapter 28, verse 1 up to 14.
Utaziona hizi baraka ambazo Bwana anasema zitakujilia na kukupata pale tu wewe utakapoamua kuliishi neno.
You'll see all these blessings that Lord is saying shall accompany thee and will have thee. Only when you decide to live according to the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka 15
Exodus chapter 15,
mstari wa 26.
verse 26.
Mstari wa 26 anasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana,
Verse 26 it says, and say, if thou wilt diligently hearken the voice of the Lord thy God,
kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do which is right in his sight,
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega
and wilt give ear,
masikio maagizo yake, usikie maagizo yake
and wilt give ear to his commandments,
na kuzishika amri zake,
and keep his statutes,
mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana,
I'll put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians. For I am the Lord.
kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
For I am the Lord that healeth thee.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukitii utakula mema ya nchi.
When you obey, you'll eat the good of the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atakuondolea ugonjwa wako.
God will remove your diseases.
Ukitii Bwana Atakuponya magonjwa yako.
When you obey the Lord, Will heal your diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Saying that I will not put on thee all kind of diseases.
Alikuwa anaongea na wana wa Israeli alipokuwa amewatoa katika nchi ya Misri.
He was talking to the Israelites when he exalted out of Egypt.
Na wana wa Israeli walijua ni magonjwa gani ambayo yaliwapata Israeli.
And those Israelites, they knew which disease that cursed the Israelites.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini akawaambia
But he told them,
kwamba, haleluya, kwamba hatatia magonjwa.
hallelujah, that won't put none of the diseases.
Na yeye anasema ni mimi Bwana nikuponyaye.
And he said, I am the Lord that healeth.
Lakini masharti na vigezo lazima vifanye nini?
But the terms and conditions should be considered.
Vizingatiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Masharti na vigezo lazima vizingatiwe.
Terms and conditions must be considered.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno lake linasema hivi.
His word says,
Haleluya. Usamehe kama mimi nilivyokusamehe.
you should forgive as I have forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokosewa na ndugu yako, ndugu yako amekuudhi, neno linasema samehe.
When you mess up with your neighbor and your brother has, the word says, forgive.
Haleluya. Akawaambia 7 mara 70.
And he taught them 7 times 70.
Haleluya. Maana yake ni kwamba kila wakati unapokuwa unakosewa na ndugu yako, ya kupasa kusamehe.
It means every time when your brother messes you up, you are all to forgive.
Haleluya. Sasa hapa kuna baraka ipo, lakini kigezo ni kwamba yani Mungu ametuahidia sisi ambao ni wanawake ambao mioyoni mwetu tunayo amani na watu wote.
Hallelujah. So here there is a blessing. But the term is, God has promised us who we have children, whom inside of us we have peace with all people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna amani na kila mtu, lakini kama kuna mtu ambaye anakuchukia,
We have peace with everyone. But if there is anyone who hates you, hallelujah,
haleluya, adui anapotaka kuleta ugonjwa kwako, ule ugonjwa baadaye ukifika kwako unapigishwa kona, unaelekea kwa yule adui yako.
when the enemy or adversary wants to bring diseases on you, that sickness, instead of going to you, it diverges and goes back to your enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yule anayekuchukia, yule anayekuwazia mabaya, huyo ndo anayepata magonjwa yako yote.
He who hates you, think bad things, will be the one who will be acquiring all kind of your diseases.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa mwana wa Mungu, jihadhari usije ukawa umemweka mtu mmoja moyoni mwako, umesema huyu mtu kwa jinsi alivyonifanyia haitatokea nikamsamehe.
So, a child of God, be watchful that may not be. Put someone inside of your heart and you say, this man, for this manner that it won't be happen even a single day so that I may forgive him.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Kwa kusema hivyo, unaweka uchungu moyoni mwako,
By saying so, you are putting the bitterness inside of your heart.
na ule uchungu unakuwa ni mlango, ni mlango kwa adui kupitishia magonjwa.
And that bitterness inside of your heart will be a gate or a door. Will be a gate for adversary or enemy to pass the diseases.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo hata nafikiri kisayansi yaani ipo inakubalika.
For this is a proven even scientifically.
Mtu yule ambaye amejawa na uchungu mwingi, hana furaha moyoni mwake,
A person who is filled with bitterness has no joy inside of his heart.
lazima mwili wako utapata shida.
He will be stressed to troubles in his life.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord